Endelea mwelekeo.
Kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza. Kwanza nimejifunza hili ninapohitimisha kwamba kuna majibu matatu ya maombi. Matatu ya maombi. Ndivyo ambavyo ilivyo hivyo. Jibu la kwanza ambalo Mungu amekuwa akiwapatia watoto wake tunapoomba ni ndio. Na hili ni jibu ambalo unapoomba immediately, hapo hapo Mungu anatoa majibu. Na labda mtangazaji na msikilizaji nikwambie hivi, majibu ya namna hiyo ni majibu ambayo unapoomba hilo hitaji lako Mungu anatukuzwa kwa hilo jambo. Kwa mfano, mtu mwenye pepo tukimwombea hapa, imani yetu ni kwamba at the moment, hapo hapo atapona. Kwa hiyo jibu la ndio linatolewa mara moja hapo hapo. Eliya akiwa katika mlima wa Karmeli anasema, Mungu, na ijulikane leo ya kwamba upo, dunia ijue ya kwamba wewe. Majibu ambayo sifa zinarudi kwa Mungu yanatolewa immediately. Kwa hiyo hilo ni jibu la ngapi? La kwanza katika maombi. Jibu la pili katika maombi ni subiri. Ndio maana Biblia inasema pray consistently, ombeni bila kukoma. Kuna maombi mengine ambayo unapaswa uombe, lakini katika muktadha wa kungoja, na hiyo ni kwa sababu ya hekima ya Mungu. Na ndiyo maana nitumie mfano huo huo wa Eliya. Ameomba kwamba mvua inyeshe, akamtuma mtumishi mara ya kwanza, mvua hakuna. Mara ya pili, mvua hakuna. Mara ya tatu haoni dalili, mpaka mara ya saba. Si unaona hapo mtangazaji, ndipo ambapo anaona mvua sasa inataka. Kwa lugha rahisi, angeomba mara mbili, mvua isingenyesha. Hata Naamani alioga mara ya ngapi? Kuna neema katika kungoja. Kwa hiyo ninatamani nimtie moyo msikilizaji ya kwamba kuwa mvumilivu, Mungu anaona. Na jibu la tatu katika maombi ni hapana.
Hivi hapana haiwezi kuwa kama subiri.
Hapana, nitakueleza vizuri utanielewa. Wakati mwingine tunapoomba Mungu anasema hapana. Na nimejiuliza sana teolojia ya hapana ni nini? Kwa nini Mungu aseme hapana na sisi ni watoto wake? Tumeumbwa kwa sura yake.
Kama tunaomba
Na amesema what anything, chochote unachoomba, hata kama ni kuhamisha mlima utafanyaje? Lakini kuna wakati mwingine tunapoomba Mungu anakataa. Sasa nikupe mfano huu ili unielewe vizuri. Hili linakuwaje? Musa anamwambia Mungu ya kwamba ninataka niende Kanaani, nifike Kanaani. Mungu akakataa, akasema hapana. Badala ya Musa kwenda Kanaani ya duniani, akaenda Kanaani ya wapi? Si unanielewa hapo?
kwa technically ni kipimo
Twende taratibu sasa hapo. Eliya na yeye kuna muda alipotafutwa na yule mwanamke hodari kabisa, akamwambia Mungu, mimi si mwema kuliko baba zangu, ni heri tu nilale kuliko kutafutwa na mfalme. Lakini Mungu akamwambia hutakufa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu alikataa ombi la nani? Ina maana angekufa Eliya angesema Mungu amesikia, lakini badala yake Eliya akaenda mbinguni bila kuonja nini? Teolojia ya hilo ni nini? Hapana ya Mungu ni bora kuliko ndio na subiri, kwa sababu anapokuambia hapana atakupa kilicho bora zaidi ya kile ambacho wewe ulikuwa unafanyaje. Na hiyo ndiyo maana yeye anaitwa Mungu, na ndio maana tukiomba tunasema Mungu, nina shida yangu ni hii, ninataka mtoto, ninataka kitu fulani, lakini mapenzi yako yatimie.